Unaweza ukawa umefanya upasuaji wa tezi dume na imerudi tena na unatamani tena kwenda kufanya upasuaji wa pili. Ndugu yangu, bado sio suluhisho, na aidha wamekushauri kuwa upasuaji utakaofuata unatakiwa kabisa kutolewa ile tezi ili kuepusha kuweza kujirudia tena. Kuna madhara yanayojitokeza baada ya kufanya upasuaji wa tezi dume na kutolewa ile tezi dume kabisa. Madhara ya kwanza ni kwamba nguvu zako za kiume zitapotea kabisa, kwa sababu homoni yako ya kiume itakuwa imepungua kwa kiwango kikubwa sana, kutokana kwamba inazalishwa kwenye hiyo tezi ya kiume. Shughuli ya tendo haitokuwepo kabisa, na vile vile maumivu utapitia yale yale kama ule upasuaji wa awali. Maudhi ya upasuaji wa awali utayapata tena kwenye upasuaji wa pili, kusababisha wewe kuweza kuchelewa kulikava, kutokana pia hata kinga yako ya mwili itakuwa ipo chini vile vile. Afya yako ni uwekezaji wako. Kama ni wewe unatamani kwenda kufanya upasuaji wa pili na umeona video hii, wasiliana nami uweze kupata matibabu yatakayoweza kusaidia kurejesha afya ya tezi pasipo kwenda kuiondoa. Popote utakapokuwa, huduma yangu itakufikia. Share video hii kwa ndugu, jamaa na rafiki kuweza kuokoa afya yake ya tezi na tendo la ndoa kwa ujumla.